Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, viongozi wakiongozwa na Senator Mandago na Senator wa hapa, MPs, Mheshimiwa Bisau akiongoza MPs wote, Bwana CHPs na wananchi wa hapa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia. Mimi ni mtoto wa pasta na nimebatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu Kristo alibatizwa. Mimi huwa nasema ukweli na ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nibariki. Jambo la kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Bisau kwa kupanga huu mkutano ili tuchangie hawa wana CHP ili to improve their living standards. Mheshimiwa Musalia, nashukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto. Tumekuwa na marais hapo, tumekuwa na Kenyatta, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru, lakini hawakuwa wanajali hawa madaktari wa village, hawakuwa wanashughulikia kabisa. Mheshimiwa wa kwanza tangu dunia ianze ni William Samoei Ruto mwenye amekuja kuwapatia stipend from the national budget. Tupigie Mheshimiwa Ruto makofi. Lakini Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mimi kama mtoto wa pasta uwanga nashangaa sana. If you look between huyu CHP job description na wale watu wana handle in a day, anaweza handle wagonjwa 5 in a village, wagonjwa 6, wagonjwa 10. If you compare huyu na maid wa nyumba mwenye ana handle bwana, mtoto mmoja na bibi, huyu anapata pesa kidogo sana kushinda ule maid. Maid ana minimum wage bill. Huyu Mandago ameongea hapa, maid yake analipwa 50,000 na ana handle tu Mandago na kamtoto kamwisho na bibi, na wewe unazunguka kijiji everywhere. So mshukuru William Samoei Ruto kwa kumbuka, si ndio hivyo? Na mimi naomba mwenye amekupatia matumbo, si kesho atakupatia nyama. So mtasimama na William Samoei Ruto. Hebu nione kwa vidole William Samoei Ruto. Na msidanganye mtoto wa pasta. Mnajua mmeongea na Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuwa na shida na huyo former president anaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Mimi kwa miaka 4 mtoto wa pasta nimeona Talanta Stadium imeisha. Mimi mtoto wa pasta nimeona Mau Summit, Rironi Road kuja paka hapa Eldoret na expansion ya barabara ya kuja Kitale inaendelea kutoka kule. Kwa miaka ngapi? 3. Saa hii tumetoka na Musalia Mudavadi kuinspect soko. Kwa miaka ngapi? 3. Mimi stima inaingia mashinani saa hii kwa manyumba za watu. Kwa miaka ngapi? 3. CHP mmelipwa stipend yenyu from national government. Kwa miaka ngapi? Mimi nauliza wewe Uhuru Kenyatta, ulikuwa unapeleka wapi hii pesa ya Wakenya? Where were you taking the money belonging to Kenyans, taxpayers? Huyo mtu aritae, akae nyumbani, achunge wajukuu, aachane na William Samoei Ruto. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Huyo jamaa niwaambie siri. Anapigia gavana wa hapa na atembea usiku simu, anamwambia sasa wewe tafuta kijana mmoja Western, simamisha awe president. Mimi nataka kuwauliza watu wa TransNzoia. Mimi ni mtoto wa pasta, huwa anasema ukweli. Kama Uhuru kama amekalia kiti na matako mbili kama akiwa president, akashindwa kupatia Raila Amolo Odinga urais, jameni, akiwa upinzani huyo akipigia na atembea simu hapa, anaweza patia kijana wote Mluya president? Kama wewe umekaa na bibi miaka 10 umeshindwa kuzaa, mwaka wa 11 ndio utazaa. Niulize jameni, wana CHP, nyinyi ndio mnatembeanga humo mkizalisha hawa mandumu wameweka mimba, nyinyi mkizalisha, na vijana mko hapa. Ule bibi umelala na yeye na ule unaota kwa kitanda usiku, nani utapatia mimba? Nani utapatia mimba? Ule unaota wewe. Uhuru, acha kuota, retire, potea kabisa. Mwisho kabisa, we have our national assets. Our national asset number one is William Samoei Ruto.
Our Safaricom in investment is William Samoei Ruto. Our road is William Samoei Ruto. Jamii yetu ya Western, vile Mandago amesema hapa, tukitaka shortcut ya kupata urais is through Sugoi, through William Samoei Ruto. Tukichukua route ingine yote tumepotea, tumeenda nyumbani. Ukiangalia wale wana kampeni opposition, Natembeya hapa amechaguliwa juzi one term, mimi nimechaguliwa mara tatu. Ukiangalia Eugene alikuwa MP one term. Ukiangalia Gachagua alikuwa a half deputy president, akawa one term MP, alikuwa maono yangu bunge. Ukiangalia Kalonzo one term vice president. Sasa one term nani? Eh? Ruto hawezi kuwa one term, amechaguliwa MP three times. Amekuwa deputy president two times. Safari ya sita amekuwa rais. Experience yenye anayo. Mimi nauliza, kama kifua ya Raila ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa, na sisi walio tulikuwa tunapigia yeye kura na akashindwa kuchukua uongozi kutoka kwa William Samoei Ruto in 2022 election, Ruto akamwangusha. Sasa huyu Natembeya, huyu Natembeya, huyu Natembeya ana kifua kushinda Raila Amolo Odinga, ana kifua huyu Natembeya. Ukicheza na siasa utatembea one term na uende kwenyu na Itiri one way, kwisha kabisa. Asanteni na Mungu awabariki. Mimi nitafanya hivi, tuna vuguvugu letu la kampeni ya William Ruto two term. Chairman wetu Mheshimiwa Lusaka amenituma hapa na 200,000 ya CHPs.
Ruto, Ruto, wanasema Mandago anasema.
Alafu mimi nimeona Bazuu hapa, DJ, nimeona Bazuu ana watu wengi sana hapa.
DJ shikilia.
Mkutano ikiisha, funga stadium, kila mtu atoke na kitu. Nimeongeza 100,000 yangu. Mungu awabariki.